Kutoka Kanyenye katikati ya mji wa Tabora. Kufuatia medali aliyopewa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana Ad-Doktor, aliyopewa na Mheshimiwa Rais wa Misri Abdul Fattah As-Sisi, Sheikh wa mkoa wa Tabora Alhaji Sheikh Ibrahim Mavumbi anapeleka ombi maalum kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia binti Suluhu Hassan.
Nimwombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aitizame hii.
Naam, Alhaji Mavumbi, kwa nini unakwenda mbali kiasi hicho?
Kupewa medali ni kitu kikubwa sana hasa katika nchi ya Misri.
Ukiwa kama shekhe wa mkoa wa Tabora, tukio hili ukilitazama kwa kina, ukatumia macho ya nje na ya ndani, ya juu na ya chini, ukatazama sasa na ukatazama miaka mingi ijayo, nini unakiona huko?
Nataka niseme kwa mtizamo wangu ambao nimeona sasa, hii medali ni ya kwanza. Zitamiminika medali kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini mwa dunia.
Kabla sijakuletea taarifa kamili, hebu twende wewe na mimi tuingie kwenye ulimwengu wa kufikirika, ulimwengu wa meta technology. Twende moja kwa moja hadi kwenye jiji la Cairo. Tena ikiwezekana tuhudhurie kwenye ile hafla adhim iliyofanyika kwenye ukumbi mkubwa, ukumbi wa kisasa, ukumbi uliopambwa, ukumbi ulio katika kituo maarufu sana, kituo cha mikutano kinachofahamika kama Markazul Manara Ad-Dawliya. Ni kituo cha kimataifa cha mikutano ambacho kina kumbi za aina kwa aina zikiwa ndani ya square mita 75,000 zikiwa na vifaa vya kisasa kabisa kuwezesha kila jambo kuanzia mikutano mpaka sherehe kufanyika hapo. Mimi niambatane na wewe kwenye ujio wa Mheshimiwa Rais As-Sisi akiwasili kwenye ukumbi huo mapema siku ya Jumatano,
قدر ما تطيقه الطبيعة البشرية.
kwa kiasi ambacho umbile la binadamu linaweza kumudu.
وكما نتابع مع حضراتكم الآن مشاهدينا الكرام وصول موكب السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية إلى مركز المنارة الدولي للمؤتمرات للمشاركة في الاحتفال بذكرى مولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم والذي تنظمه وزارة الأوقاف.
Sasa tunafuatilia ujio wa Mheshimiwa Rais As-Sisi kwenye ukumbi wa mikutano, tayari kuhudhuria hafla ya Maulidi ya Mtume inayoendeshwa na Wizaratul Awqaf.
مع السادة المكرمين من خارج جمهورية مصر العربية، يتفضل السيد الرئيس بتكريمهم الأستاذ الدكتور محمد أحمد مسلم الخلايلة وزير الأوقاف والشؤون والمقدسات الإسلامية بالمملكة الأردنية الهاشمية.
Sasa tunawaita wale ambao wanaopaswa kupewa medali kutoka nje ya nchi ya Misri. Sasa ni Dr. Ahmad ambaye ni Wazirul Awqaf kutoka Jordan. Anapewa medali hii mbele ya hadhara ya watu wengi kabisa, wasomi kutoka kila sehemu ya nchi hii, wasomi wa juu, lakini maulama kutoka nchi mbalimbali za Afrika na Mashariki ya Kati na kwingineko duniani. Hafla ni kubwa na mazingira yana heshima kubwa.
وكذلك الدكتور أبو بكر زبير مفتي جمهورية تنزانيا.
Kisha Sheikh Dr. Abubakar Zubeir, mufti wa Tanzania, naye anakuja. Umati mkubwa kabisa unamshangilia, ni maulama watupu, maulama wakubwa kabisa wenye heshima kubwa katika nchi hiyo. Samaha Mufti anakwenda haraka haraka hivyo kwa heshima kabisa mbele ya Mheshimiwa Rais Abdul Fattah As-Sisi. Yamekuwa, yametokea, imetokea kweli. Mheshimiwa Mufti ametunukiwa medali hiyo adhimu ya juu kabisa, na kwa sababu jambo hili linahusisha mapenzi na ikhlas.
ولأن الأمر ملؤه الحب والإيمان والعمل، فكان العمل الذي يصدق القول هو إشارة إلى الإخلاص. مع كلمة السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية.
Sasa ni maneno mafupi ya Mheshimiwa Rais.
شكرا جزيلا.
Nashukuru, nashukuru sana, nashukuru sana.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
يوم جميل قوي قوي النهارده ان شاء الله.
Siku njema, siku njema sana leo. Na hii hapa ni naghma Isikize kidogo kisha tuiweke chini uendelee kuipata mpaka mwisho, ambapo huu wimbo unafahamika kama wimbo wa Wamisri ambao unaitwa wimbo au naghma ya Miatu Ham kama inavyoitwa. Umeimbwa zaidi ya miaka 50 iliyopita, lakini kila Misri ameukariri wimbo huu naghma, ambayo kwa lugha ya kitasawuf huitwa ibtihal, yani ni kuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Wimbo huu nitakupa habari yake siku nyingine. Umeimbwa kila mahala, umeimbwa na bendi nyingi, umeimbwa na Waislamu na wasio Waislamu. Yani umekuwa wimbo mmoja ambao watu wote wanakutana katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Maulaya, e Mwenyezi Mungu, e Mola wangu, inni bibabika, niko mlangoni kwako, nimekuja ya Rabbi, nifungulie. Mara nyingi umekuwa ukiona video zetu tunauweka huu wimbo chini kwenye background. Leo unapigwa live kwenye hafla ambapo Samahat Mufti Jumhuri Ad-Doktor Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana anatunukiwa medali. Sikiliza kisha tukurudishe Tabora kwa Alhaji Mavumbi ambaye leo usiku wa manane amejikuta anafunguka.
مولاي إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي.
مولاي يا مولاي،
مولاي إني ببابك مولاي، إني ببابك مولاي،
أقوم بالليل
إني ببابك
والأسحار ساجية.
Naam, akizungumzia tukio hili adhim lililogonga vichwa vya habari katika eneo lote la bara la Afrika na Mashariki ya Kati, Alhaji Mavumbi ambaye ni shekhe wa mkoa wa Tabora amesema tukio hili limeiletea heshima kubwa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake.
Bila kupepesa macho na wala kumung'unya maneno, Mheshimiwa Mufti ameipaisha nchi ya Tanzania juu sana katika medali za kimataifa. Tukio hili la Mheshimiwa Mufti la kupewa medali mkononi kwa Mheshimiwa Rais linaifanya Tanzania sasa kidunia ionekane kwamba inaye kiongozi ambaye ana utashi, ana uwezo na ana mtizamo wa juu wa kuliongoza taifa la Tanzania kwa Uislamu wa nchi hiyo. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo katika nchi yetu ya Tanzania linafanywa kwa mara ya kwanza na Mheshimiwa Mufti, na hii inaonyesha wazi kwamba kumbe dunia inatizama Tanzania tunafanya nini katika Uislamu. Dunia inamwangalia Mheshimiwa Mufti anafanya nini. Kupewa tuzo na rais wa Misri si jambo dogo. Kupewa medali ni kitu kikubwa sana, hasa katika nchi ya Misri. Mnajua Waislamu nchi ya Misri wao wenyewe wanaiita Qiblatul Ilmi, yani dunia nzima inautizama mji wa Misri kwamba ndio mji unaochimbuko kubwa la elimu katika dunia, lakini wao wenyewe wanaita umu dunia, kwamba ni mji ambao wenye asili ya dunia ya kielimu. Hata nguo hizi ambazo tunavaa sisi zimeanzia Misri. Asili ya kilimo kimeanzia Misri. Hesabu hizi ambazo tunazifanya wanafunzi shuleni wanafundishwa, sisi mashehe tunazifanya hesabu hizi, chimbuko lake ni katika nchi ya Misri. Kalenda ya miaka hii tunayohesabu duniani imeanzia nchi ya Misri. Sasa tusitizame karibu, tutizame mbali kwamba rais amegundua nini kwa mufti mpaka kumwita kwenda kumpa medali kubwa ya nchi yake.
Amewakumbusha Watanzania na hususan Waislamu waliangalia jambo hili kwa makini mno, kwa sababu anasema serikali ya Misri haikuibuka ghafla, bali kwa vyovyote imepembua, ikachambua, ikapanga, ikapangua, kisha ikapata jibu kwamba katika bara la Afrika anayestahiki ni mmoja mara hii, si mwingine bali ni Ad-Doktor Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana, Mufti wa Tanzania.
Na ukisema rais wa Misri, kwanza rais ni taasisi. Tuelewe kwamba ni mchakato mkubwa umefanyika mpaka wakathibitisha wao wenyewe na kuamini kwamba tu medali hii inamfaa Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana.
Sheikh Mavumbi ambaye tayari ana maandalizi ya kuelekea kwenye hafla ya maulidi ya kitaifa itakayofanyika Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Jumamosi ya tarehe 8, akawageukia mashehe wenzake kote nchini kuwasihi waongeze kasi, na wale ambao walikuwa mguu nje mguu ndani sasa wanyooke kuelekea Dar es Salaam kama kumwenzi Mheshimiwa Mufti.
Sasa ndugu zangu mashekhe wa mikoa wenzangu, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, ninajua kwamba tumo safarini kwenda katika hadhara ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaifa ambayo inafanyika katika mji wa Dar es Salaam. Niwaombe mashehe zangu wa mikoa na wa wilaya, ituzidishie safari hii hima ya kufika huko, ili dunia ione kwamba huyu aliyepewa medali kweli amestahiki kupewa medali hiyo.
Alhaji Mavumbi amesema Mheshimiwa Mufti katika muda wa utawala wake na uongozi wake mahiri amekuwa akitumia busara, amefanya kazi usiku na mchana, ametumia wataalamu aina mbalimbali, amepokea ushauri huku na kule, mambo yaliyomfanya afanye mengi mazuri. Lakini sasa inaendelea kuthibitika kwamba ameletwa na Mwenyezi Mungu kwenye hii nchi yetu katika muda huu kwa makusudi maalum.
Kweli mzee wetu, shekhe wetu, mlezi wetu ana uono, anacho kitu cha ziada ambacho dunia sasa inathibitisha. Sisi wa Tanzania ni lazima tujivunie sana kuwa na kiongozi wa sampuli hii ambaye sisi sasa tunaona wenzetu katika nchi ambazo zimeendelea kubwa wanamuona wao ni lulu. Sisi tumuone zaidi ya lulu, zaidi ya dhahabu na zaidi ya alimasi, Mheshimiwa Mufti. Na wingi wetu tutakaoonyesha katika hadhara ile ya kitaifa utazidi kumpa Mheshimiwa Mufti ari na nguvu ya kuona kumbe Waislamu wenzangu, Waislamu wangu, viongozi wangu wanathamini juhudi yangu ambayo naifanya katika nchi ya Tanzania.
Alhaji Mavumbi amesema mazuri mengi aliyofanya Samahat Mufti Jamhuriya yanayoonekana ndani na nje ya nchi hii, hapana shaka ni ishara tosha kwamba kumekuwa na uungwaji mkono mkubwa sana kwake, kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya na hata mikoa yote humu nchini.
Kumbe na sisi masheikh wa mikoa hata haya tunayoyafanya yanaonekana. Sasa tuchukue mfano Mheshimiwa Mufti kupewa tuzo na ni medali, ndio iwe chachu sasa sisi masheikh wa mikoa, masheikh wa kata, masheikh wa wilaya kuhakikisha tunaongeza juhudi katika utendaji kazi wetu katika juhudi za kibaraza.
Alhaji Mavumbi akasema hii medali aliyopewa Mheshimiwa Mufti ni mwendelezo, lakini hii inafungua ukurasa mpya wa heshima ya Mufti, heshima ya Waislamu wa Tanzania na Tanzania kwa ujumla kwenye uwanja wa kimataifa.
Nataka niseme Kwa mtizamo wangu ambao nimeona sasa, hii medali ni ya kwanza. Zitamiminika medali kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini mwa dunia kwa mzee wetu, kipenzi chetu, baba yetu Mufti Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana. Hao waliomwita baki, lakini naamini kwamba wapo wengine ambao watakuja kumpea medali katika nchi yetu hii hii ya Tanzania. Kwa hiyo sisi masheikh wa mikoa tutembee kifua mbele kwamba tunaye mtu mwenye maono ambaye Mungu aliona kwa wakati wa sasa anafaa kuja katika nchi ya Tanzania na kutuongoza, na dunia imeshuhudia hivyo.
Alhaji Mavumbi amesema hata hivyo, ukitazama kwa utulivu zaidi na kitendo cha yeye kupewa mmoja katika bara la Afrika, utaona kwamba Mheshimiwa Mufti hakuwakilisha Waislamu au Watanzania au watu wa Afrika Mashariki, bali amewakilisha Afrika yote kwenye tukio hilo adhimu.
Ninavyoona kwamba medali hii ambayo Mheshimiwa Mufti amepewa, kwanza kutambua umepewa watu wawili tu, mmoja Mwarabu, waziri wa wakfu wa nchi ya Jordan, lakini medali ya pili amepewa Mwafrika Mtanzania, Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana. Itoshe kwa mwenye akili kuona kwamba jambo hili ni jambo kubwa la kupongezwa, la kupigiwa mfano. Yule Mwarabu wa nchi ya Jordan amewawakilisha Waarabu wote wa Tanzania wa duniani, lakini Mheshimiwa Mufti amewawakilisha Waafrika wa dunia juu ya tuzo hiyo.
Kisha Alhaji Mavumbi anapeleka ombi maalum na mahsusi, ombi muhimu sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kiongozi mahiri, mpenda watu na mnyenyekevu, mama yetu, rais wetu Samia binti Suluhu Hassan.
Kama tunavyoelewa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameitangaza Tanzania duniani kupitia filamu yake ya Royal Tour. Lakini tumeona jana Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania mbele ya mamufti wa dunia nzima, wakati akikabidhiwa medali hiyo, akiinua bendera ya Tanzania, Mwafrika wa kwanza kuiwakilisha tena dunia, kuiwakilisha nchi yake kidunia ni Mheshimiwa Mufti wetu Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana. Ni jambo la kujivunia sana. Lakini lingine jambo la kushangaza ni kwamba TV ambazo zilikuwa zinaonyesha tukio la Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania kupewa medali huku akiwa ameinua bendera ya Tanzania ni zaidi ya vituo vya matangazo 100 duniani vilikuwa pale. Nimwombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aitizame hii ni Royal Tour ya namna yake tena hii ambayo Mheshimiwa Mufti ameifanya kuitangaza nchi yetu Tanzania, lakini kadhalika kuwafanya Uislamu wa Tanzania kuwa namba moja katika mtizamo wa kidunia.
Tukio hilo la upewaji medali lilifanyika ndani ya hafla ya Maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyofanyika kitaifa kwenye ukumbi wa Manara pale katikati ya Misrul Jadid, mji mpya uliojengwa Kahera, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais. Na mara tu baada ya kugawa zawadi kwa baadhi ya Wamisri na medali kwa wawili hao kutoka Jordan na Tanzania, Mheshimiwa Rais akatoa huduma fupi makini sana iliyotulia mno, iliyoonyesha busara na ukomavu wake wa hali ya juu, hotuba ambayo amlimaliza namna hii.
وختاما، فإنني واثق كل الثقة في الله عز وجل وتوفيقه لمصر وشعبها وفي تحقيق آمالنا جميعا
Katika kuhitimisha, mimi nina imani kubwa sana na Mwenyezi Mungu mtukufu na taufiki yake kwa watu wa Misri Na kusema kweli, nina imani kwamba atatuhakikishia matamanio na matarajio yetu yote yale tunayotamani kwa watu wetu kupata maisha mazuri na kadhalika.
في بناء جمهوريتنا الجديدة التي نتمنى أن ينعم فيها شعبنا العظيم بحياة كريمة آمنة بإذن الله، بإذن الله تعالى.
Amin. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
أشكركم وكل عام وأنتم بخير، ومصرنا الغالية في تقدم ورفعة.
Nawashukuru, nawashukuru, nawashukuru na mkae kwa salama kila mwaka, na Misri yetu ambayo ni ghali iendelee kuendelea kupanda juu na kupata maendeleo ya juu.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wassalamu alaikum.
السلام الوطني.
Mimi nami kwa niaba ya wafuatiliaji wote, watu wote wa karibu wanaotufuatilia kwenye kurasa zote kwa muda wa miaka hii 7, nasema kwamba wote tunakutana katika kumpongeza Samahat Mufti Jamhuria kwa sababu ushiriki wenu na ufuatiliaji wenu umewezesha Mheshimiwa Mufti kufahamika kwenye eneo la Afrika Mashariki, Afrika, eneo zima la nchi za Kiislamu, lakini ulimwenguni kote. Nami nimalize kwa kukumbusha, kwa sababu kama kawaida unaweza kusahau kwa kuwa wewe ni binadamu. Mimi naitwa Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Aliranji Alubayudi Alusongwi Al-Azhari, مخبر خاص لسماحة مفتي الجمهورية الدكتور أبو بكر زبير ابن علي ابن Mbwana wa shukra.